Ambapo hatutaki kukumbuka.
Serikali ya kaunti ya Kericho imeanzisha matumizi ya ndege zisizo na rubani kuwasilisha dawa muhimu, chanjo, damu na vifaa vingine muhimu vya matibabu katika hospitali za mashinani na katika hali za dharura. Mpango huu unalenga kuimarisha utoaji wa huduma za afya na kuokoa maisha kwa kutoa usaidizi wa matibabu kwa wakati kwa maeneo yenye ugumu wa kufika. Akizungumza katika hospitali ya kaunti ndogo ya Sigowet, eneo bunge la Soin Sigowet, wakati wa uzinduzi rasmi wa huduma ya utoaji wa ndege zisizo na rubani, gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai alisema kuwa ndege hizo sio tu zitaokoa maisha ya wagonjwa wanaohitaji msaada wa dharura wa matibabu, bali pia zitapunguza ukosefu pamoja na gharama ya kusafirisha bidhaa hizo, gharama za usafiri kwa mfumo wa afya wa kaunti. Wakati wa hafla hiyo, shehena ya dawa, chanjo na damu zilifanikiwa kufikishwa katika hospitali mbalimbali.
In what can be protected. This program today will see to the fact that when we have a patient maybe suffering from diabetes, when we have snake bites, which is quite common in this region of Soin Sigowet.
Kenya Airports Authority has mapped 35 facilities as the first batch that we are beginning with as a county. However, all our facilities have been mapped. The approval is at 35, and we look forward to further approvals in the next coming months.
Zipline should be able to fly from our distribution center and get here in a record of 23 minutes. The farthest facility that is around 120 kilometers should be reached within 45 minutes, and that is record time.
Kwingineko, mtazamaji, juhudi za kupambana na ugonjwa